Si kila matamanio yako unaweza kuyafanya. Kila mmoja hapa katika yetu sisi ana matamanio zaidi ya yako, ana raghabat. Matamanio sio katika kuendelea kufanya tendo la ndoa peke yake, yani ana mambo anataka katika dunia kama hii. Kila mmoja kuna mambo ataka kuyafanya, hajayafanya bado. Uliza kila mmoja hapa kivyake, kuna kitu anataka kuachieve katika hii dunia lakini hajafikia. Sawa ni kwa shida ya kifedha, sawa ni kwa aqida yake ya mkataza, wataka kufanya zinaa ni haramu, wataka kufanya hichi ni haramu, imekuzuia aqida yako, dini yako. Sawa ni jamii yako imekuzuia. Kuna mtu ana uwezo, ana mke mmoja, ana uwezo wa kuongeza wa pili na ataka kuongeza wa pili, lakini kijamii, kinyumbani pale hawezi kuongeza. Kila mmoja ana yake ataka kufanya lakini hawezi kufanya. Si peke yako, usifeel kwamba uko peke yako. Ah, mimi bwana, unajua kwa waka huku ndani nasikia vingine, yani si peke yako, asikia vingine, kila mmoja asikia vingine, lakini si kila kitu unachokitaka utakifanya katika dunia hii. Hii si dunia ya mataa, sio dunia ya starehe kwamba sisi kila kitu tunachokitaka, kila kitu utakachokitaka utakipata peponi. Lahum fiha ma yashtahun, huko peponi lahum fiha fakihatun kathiratun minha takulun, Mola subhanahu wa lahum fiha ma yashtahun, kule peponi utapata kile unachokitamani huko. Hapa ni mapito. Jaribu kujizoesha kitu kinachoitwa kukataza nafsi yako, kunyima nafsi yako, na hakuna mtu yuwafika katika mafanikio isipokuwa baada ya kujinyima. Yule uliomuona ni daktari, ni pilot, ni nini, amejinyima, amenyima kulala, amejinyima usingizi, amejinyima kadha, akafanya ndo akafika. Alokuwa msomi, alokuwa shekhe, alokuwa mwanachuoni, amejinyima kitu fulani ndo ikamfikisha kitu fulani. Kwa hivyo ni lazima hii tabia ya wewe kujinyima, kujikataza, kujizuia.